Wanadhani ya sibongolala,
It's DJ L.
Tumejam usijifanye uja notice.
Wanadhani ya sibongolala,
Tumejam usijifanye uja notice.
Mwambie punda amechoka sana.
Ese y'omwoyo.
Hao watu wanabeba maembe sana. 1992 Moi, Raila. Kibaki, Raila. Ruto, Raila. Uhuru, Raila.
Kenya, if you ask who is going to be the next president, watakwambia hatujui. What we know is RutoMustGo. But about the next president, they don't know. And they're not interested to know. The only thing they know is RutoMustGo. Hata mimi ukiniuliza who will be the next president, I don't know. What I know is RutoMustGo. Wow, this is.
Mount Kenya. Tumekuja kuomba msamaha. Asante sana. Asante sana. Simama hapa. Na tukiwa watu wa Mlima Kenya tulisikia uchungu sana wakati mmoja wetu mbunge ambaye ametoka Kiambu alikuja hapa na akanena maneno ambayo iliumiza jamii ya Western. Na kwa hivyo sisi tukiwa viongozi ambao tumetoka Kiambu County tumekuja kusema ya kwamba sio Kiambu ambao ilinena mambo mabaya kuhusu governor wa hapa. Sasa sisi tumekuja kusema kwa watu wa hapa, tumekuja kuleta msamaha na kuomba msamaha kwa governor wetu kwa yale maneno ambayo ilizungumzwa na Mheshimiwa Ichung'wah.
Tunataka kutangaza tukiwa hapa Trans Nzoia ya kwamba Wakikuyu ni Wakenya na Wakikuyu wanapenda Wakenya wote, na hiyo kadi ya ukabila ambayo inazungushwa imekataliwa, na ndivyo saa hii Kenya hii haiongei kuhusu kabila fulani. Kenya hii inaongea kuhusu uchumi wetu, kuhusu mambo ya SHA, kuhusu mambo ya elimu, kuhusu mambo ya uchumi. Sisi hatutaki kuongea mambo ya ukabila, na ukabila tuliuzika katika kaburi la sahau.
Na tunataka kusisitiza ya kwamba huo haukuwa msimamo wa watu wa Kiambu County, na hatutaki siasa za kugawanyisha watu kwa misingi ya kikabila, na tunataka Wakenya wote waungane ili tuweze kuaddress ile mambo ambayo ina affect the whole country. So asanteni sana, na tunashukuru sana kwa wazee wa jamii ya Wabaluhya, jamii ya Western kwa kutupokea na kutusikiza, na kwamba kusema wamesikia maombi letu, na kwamba kutoka sasa kuendelea mbele tutaenda tukiwa kitu kimoja.
Kuja kuambia watu wa Western ni nini tuliongelea. Kama si yale yako kwa hii document, zote zingine ni porojo. Sisi tunaunganisha jamii zote za Kenya, region zote, kupambana na maadui wetu wale wako katika jamii. Hatuna mengi ya kusema leo, maana wenzangu wameongea.
Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa ile hatua ambayo wazee wenyewe walichukua, na vile wanasema panapo na wazee hawaharibiki neno. Na mimi ni nani nikatae msamaha wa Wazee, nilikubali. Sisi tunataka wale ambao wanakuja kuomboleza na sisi kwamba wajue kwamba Trans Nzoia iko na governor. Na governor ni mtu ambaye amechaguliwa na watu kulingana na katiba ya Kenya. Unaweza kuwa uko na maoni yako tofauti kuhusu hadhi ya governor, lakini sheria ni sheria. I'm the governor here na mimi ndio nitakuwa host siku hiyo. Tunataka watu wakuja na heshima, wasituletee kiherehere na kisirani. Hapana, wakuje tu, wakuja waomboleze marehemu Chebukati, azikwe, apewe mkono wa buriani na aende salama. Wale ambao wanataka mavita za kisiasa wangojee, kuna nafasi nyingine ambayo tunaweza kukutana kwenye ulingo wa siasa na tupambane. Wale ambao wanapanga kubeba watu na malori, sisi tamaduni zetu na sheria zetu kama Waluhya huwa hatubebi watu kuja kuomboleza. Mtu anaenda kuomboleza kwa hiari. Kiana kuona watu wamebeba toa magari ya shule kwenda kubeba watu kutoka wapi kutoka wapi, waende wajaze watu kwenye mazishi, pia sio jambo la busara. Wale watu ambao umewabeba kuwapeleka kwenye matanga na kwa wametaka kwenda kwa matanga, umeleta tu gari, umewapatia fedha. Unawapatia fedha na lengo gani? Ama unataka unawakaribisha kwenda kwa matanga ambayo sio yako, sio umefiliwa, umeleta gari watu waende kwa matanga, uko na nia gani? Sisi tunataka tukue na amani siku hiyo, na tukue pia na heshima, watu waheshimiane. Wale ambao pia wanamheshimu rais wasilete fitina hapa na watu kuja kufanya heckling. Maana hawana monopoly ya ujinga. Pia kuna watu pia wanaweza kuwa na ujinga. Tukianza kupimana ubabe wa kisiasa, nafikiri mambo hayatakuwa mazuri. Na mimi sitaki mtu akuja aniuzie mimi, atakuja kutuuzia uoga. Hiyo nayo pia hakuna. Tukuje tu tuna heshima tu, maana heshima pia sio utumwa. Ukuje kama ni mgeni utulie. Maana nimeona tabia za viongozi wengine ni kwamba ukienda kule kwao ni watu watulivu sana. Hawaongei. Hata juzi bwana Cheptumo, Mheshimiwa Cheptumo alikuwa kule Baringo. Hakukuwa na shida yote, hakuna mbukusu alienda kupiga kelele huko. Lakini utapata mtu anatoka labda Kiambu anakuja kupiga kelele hapa. Na kule Kiambu kule kwenye kule kwa apige kelele huko. Kwani imekuwa kwamba Uluyani ndio mahali watu kuja kuleta mzaha wa kisiasa? Hiyo sio tabia zetu hizo, na sisi hatutakubali hiyo. Watu tu wakuje waomboleze Chebukati na warudi. Wale wanataka kulala hapa walale, lakini wasikuja hapa kuja kuleta, ni kama wanaona watu wengine ni wajinga. Unajua kuja kutukana Natembeya, unatukana wale watu wote ambao mimi naongoza kama Trans Nzoia. Usijidanganye kwamba labda ukinitusi mimi kuna watu ambao wanafurahia. Hapana. Ukinitusi watu pia watafurahi. Kuna wale ambao nasikia wanapanga fujo, alafu waseme Natembeya amepanga fujo. Mimi sijawahi kupanga fujo. Hata wale wanakuja kuingia matanga kileta fujo, ukiangalia na wenyewe walikuja kuwatafuta vijana kuleta. Alafu wanakosana upande wa malipo, vijana wanaanza kupigana. Mimi siwezi kupanga fujo. I'm an officer of the law. But intimidation pia nami siwezi kukubali kukua intimidated. At the end of the day, sisi wote kuanzia kwa rais mpaka yule mtu wa chini, sisi wote ni binadamu tu. Only that sisi tumepewa nafasi, heshima na wananchi kwamba wewe utakuwa rais, wewe utakuwa gavana. Ondoa hiyo cheo kwa Ruto. Ni raia tu kutoka kule Sugoi. Ondoa hiyo kiti ya gavana. Ni raia tu kutoka hapa Kiminini hapa. There's no difference. Hii tu ni nafasi ambayo wananchi wametupatia. Lazima tuitumie kwa njia ambayo ni nzuri. Sio kutumia kuonekana kwamba sasa umekuwa karibu na Mungu, sasa watu wengine ni watu ambao they are not human beings, utakuwafanyia vile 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 unataka. So tukue tuna heshima siku hiyo tu, tukue tuna sherehe ambayo ni nzuri. Kuna wale ambao pia wanakubaliana na Chebukati na mmeona kwenye mitandao, they have got their own opinion, lakini Chebukati ameaga dunia, yeye hawezi kumdhuru tena, yale yalifanyika ilifanyika, haiwezi kubadilishwa. So wacha tutende lile lile linatakana kutendwa ambalo ni kupeana heshima zake za mwisho. Basi sisi tujipange going forward. Chebukati alikuwa ana operate katika mazingira ambayo ilimkubali yeye abehave namna hiyo. Sasa sisi kama ambao tuko hai sasa, ni nini tunafanya kuhakikisha kwamba haya mazingira hayatarudiwa? Maana usipobadilisha mazingira pia, hata yule atakuwa chairman atakuja kubehave exactly like that. Kivuitu alikuwa hivyo, Chebukati alikuwa hivyo, na hata mwenye atakuja atakuwa hivyo, kwa sababu ile mazingira ya kufanya kazi haijabadilika. Ndio naona sasa kuweka tu hata kamati ya kuchagua wale watu ambao watachagua commissioners. Imekuwa na interest mingi, kila mtu anataka kuweka mtu wake. Kwa sababu gani? Yule mtu ambaye ameweka kiamini kwamba Natembeya ameniweka pale wakati wa kura, lazima ahakikishe kwamba amenisaidia mimi. Kusaidia mimi ni kuleta sasa fujo, watu kupigana. We need just to start looking at all these structures kuhakikisha kwamba yule anawekwa pale anaweka kujua kwamba yeye ni referee. Sio kwa sababu amewekwa pale kwa sababu ya minajili ya mtu mwingine. So na wakazi wa Trans Nzoia very very peaceful.
We are very cosmopolitan, tunakaa kabila zote. We are not excited ati wewe umekuja kutoka kaunti fulani, jamii fulani, unaanza kushangaa, oh, ni Njoroge ama sijui ni Koine ama ni nani. Hayo majina yote Trans Nzoia iko. It is there. Tunajuana tu, tunaelewana tu, hizo lugha zote, hakuna yenye iko strange kwetu. So just come and be respectful and everything will be fine.
Mambo sio mazuri. Maisha ya Wakenya imeenda ikibadilika ikirudi chini. Hata hapa vile tumekaa hapa Matisi, mimi najua kuna watu hata hawajakula. Kuna mtu ako na mgonjwa hospitali hana dawa, ama kama mmoja ni mgonjwa akipewa dawa, wale wengine wagonjwa pia kwa hiyo boma wanagawana hiyo dawa. Kwa mifuko ya watu hakuna pesa, watoto wanapita mitihani kwenda shule, fees inakuwa ni challenge. Wale ambao wamemaliza kusoma hakuna kazi. Mimi nataka serikali ya Kenya itafutie vijana wetu kazi na nguvu na rasilimali na moyo wote, vile walitafutia Raila kazi kule AU. Lakini ikifika masuala ambayo inahusu mwananchi wa kawaida inakuwa tu ni mchezo, hakuna pesa, hakuna nini, nobody's interested. Hatutalia hii forever. Ndio mimi nasema watu wetu, Mwenyezi Mungu amekupatia power of the vote. Chukua kitambulisho, chukua kura. Ikifika 2027 angalia maisha yako. Wale watu ambao wanaongoza taifa la Kenya ni wale wale, wanaunda mrengo huu, wanaingia kwa hii, wanaingia kwa hii, wanaingia lakini ni wale wale. Mambo haitabadilika. Mtu asikwambie kwamba eti Raila akiingia kwa serikali mambo itabadilika, ndio itakuwa hata mbaya zaidi. Huwezi kwenda kwa serikali useme unaenda kuimplement policies zako kwa serikali. Ukienda kwa serikali unaenda kuimplement SHA na SHIF, utaweka yako huko. Tunabebwa vibaya kwa sababu nyinyi mmekubali kubebwa vibaya. Lakini wakati tumekataa watatufanya nini? Balao kwa lazima. Na haya maneno nasema ina affect Mluhya, ina affect jamii zingine zote katika taifa la Kenya. Tumesema nini?
Wanapewa madiploma badala ya kupata kazi Kenya, tunaweka kwa ndege tunapeleka hapo kwenda kujenga mataifa zingine. Hiyo nayo ni tunakaa namna gani bwana? If we organize our politics properly, tupange siasa yetu vizuri, taifa la Kenya halitahitaji msaada kutoka kwa mtu yote. Tutalisha, tutajenga mali yetu hapa, tutajitosheleza kila kitu, hatutaenda kuombaomba kule nje, kule nje, kule nje. Sasa hizi tunaomba madawa yanakuja, ingine atijua kuja ya kuchanja, sio ng'ombe na hata tujui ni gani yanakuja hapa. Hamjui mnapewa nini? Eh? Na sisi tunakubali tu, tunakubali tu. Hiyo maneno watu wetu. Sasa lazima tugutuke. Na useme kwamba siasa ni mbaya, hadi siasa ni matusi. Siasa sio matusi, siasa sio mbaya. Kuna tu wanasiasa ambao wanatusi wengine, watu wakafikiri kwamba siasa ni chafu. Siasa ni kitu mzuri. Siasa ni mipango, siasa ni mipango. Mali ya serikali inapangwa namna gani? That is politics. Mtu asikudanganye. Hata nyinyi wamama usiogope, ingia kwa siasa. Utaenda kutusiwa, waambie sijui ulilala na nani, sijui ulifanyiwa namna gani. Just ignore. Wewe focus. Tunataka leadership ikuwe balance. Kama wanaume ni 50% kwa hiyo meza, wamama pia mkuwe hapa 50%. So that we get alternative opinions, hii Kenya endelee. Mkiangalia mataifa ambayo imeendelea. Juzi kule Germany kulikuwa na mama alikuwa chancellor, alikaa kwa miaka sijui 10 na ngapi, anaitwa Angela Merkel. Aliongoza taifa la Ujerumani vizuri sana. Huyo mama alikuwa tuna nguo tatu peke yake. Anavaa hii Jumatatu, anairudia Jumatano, anairudia Jumamosi. Hakuwa anafuatana na magari mengine. Siku alistaafu, Wajerumani wote walikubaliana kwamba saa 4 hakufanyiwa harusi ama kufanyiwa nini sherehe, walikubaliana tu kwamba kumshukuru huyu mama, kila mtu atampigia makofi kwa dakika 10 kuanzia saa 4 mpaka saa 4 na dakika 10. Taifa nzima. Mahali huko kama ni kwa matanga ile ilifika saa 4 unasimama na kupiga tu makofi. Juu Ujerumani ilipiga makofi kwa 10 minutes kwa sababu ya hiyo mama. Hapa Kenya nani kupigiwa makofi? Ni nani? Tunataka tuende kwa hiyo uongozi ambaye najua kwamba kama Mwenyezi Mungu amekupatia nafasi ya kusimama mahali nimesimama hapa, it's not about you, sio juu wewe, ni kuangalia wale watu wengine maisha yao yanakaa namna gani. That's what leadership should be all about. Sio kwanza kununua nini na kununua nini na kununua nini. Wewe kijiji wewe ndio tajiri peke na umekuwa tu juzi una chochote. Hapana, hiyo sio uongozi. Tunataka watu waache kazi kubwa, mishahara mikubwa, wakuje kwa leadership ya kuongoza wananchi. Lakini ukija kwa siasa kuja kutafuta kazi na kuja kutafuta mshahara, hii Kenya hakuta haitaamuka, itakwisha. Maana ile mali kidogo iko tunang'ang'ania wote, kila mtu anataka, kila mtu anataka. Na ndipo saa hizi hata county governments, kazi yote ambayo inahusika na mwananchi, ukulima, mambo ya maji,
Tumekuwa na challenge ya dialysis machines, ile equipment ambayo inatumiwa kuosha wagonjwa wetu damu, haswa wale ambao wako na challenges na figo. Najua figo inatumiwa kuosha damu, na hawa wagonjwa wasipooshwa damu wanakufa. Kule KCH kulikuwa na vitanda vinne peke yake ambazo zilikuwa zina serve kaunti mzima, na kupitia kwa ushirikiano wetu na marafiki wetu kutoka kule Ujerumani, kuna wale ambao walikuwa wametembelea kwa ofisi, tukaongea na tukaomba kwamba watutafutie equipment, na wakakubali, wametutafutia equipment inaitwa dialysis machines, wametuletea equipment 20. So kutoka kwa 4 tumeenda 20. So wale watu wetu ambao wamekuwa wanaumia huko nje, sasa kwa sasa watapata nafasi ya kupata tiba katika hospitali yetu mpya.
Sisi Waluhya tusi watu waoga. Viongozi wetu ndio wamekuwa waoga, lakini mimi nimesema niko mbele. Waluhya mtanishika mkono ili tufike kwenye hilo meza, si ndio? Wakati ya watu wachache wanakula na wengi wanaumia, wakati hiyo imekwisha. Mtu mkulima Mluhya ameumia, amelia taifa la Kenya. Tumesema tumechoka, si ndio? Fanyaje? Tumechoka. So mimi nasema hivi, watu wetu kuja kuongea siasa siku nyingine, si ndio? Mimi sitaki vita, naona watu wamejipanga hapa, nataka kuleta maneno. Mambo ya ukabila, mambo ya kuheko, mambo ya mapendeleo, mambo ya umaskini, mambo ya vifo, mambo ya magonjwa, mambo ya utawala mbaya. Tumesema 2027 tumefanya nini? Semaje?
Omundu ulisalalaka yako tawe khulenya siasa yemirembe sikali kario khulenya siasa no tawe.
Lakini ni heshima mbaya.
Mambo ya afya, kuna ile kitu insurance haifanyi kazi. Maana ukienda hospitali kama uko na SHA hatukulipishi pesa huko. Tunasema uko registered, tunakutibu bila malipo, tukisema kwamba tutatafuta refund ikuje tununue madawa. Sasa tunapeana free service kwa sababu watu wako kwa SHA, hakuna refund. Kwa sasa sisi kama Trans Nzoia tunadai SHA shilingi milioni 263. Sasa hatuna pesa ya kununua madawa, hatuwezi kuajiri wafanyikazi wa serikali tena. Na Nakhumicha alikuja na hii kitu akapeleka peleka hivyo akatanganya tanganya tu. Ati kila mtu atapewa free health services. Sasa kimeumana, imekuwa mbaya. Na ikifika mahali mimi naomba rais, mambo ikikuwa mbaya using'ang'ane nayo. Si ndio? Hata kama mtu amekupatia kiasi hivi, hii inaitwa viazi, ile moto umetupa kwa mdomo na ni moto. Ukirukisha pande hii, pande hii na ipoe, umezi unatupa chini. Ama namna gani? Hiyo ndio wisdom unatema. Pengine ikipoa unaweza kuikula tena. Mambo ya SHA imetufikisha hapa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
Niaje wase, mko fiti? Manze unajua hii story ni ngori. Youths hapa mtaani hatuna ma ID. ID ni kitu ya maana, tunafaa tukue nayo.
We as a Gen Z, we've talked, we've marched, we've fought for change. But what is all this if we don't show up where it matters?
We the Gen Z are the pulse of this country. The future is in our hands.
Lakini bila ID, that power is not.
Hii ID is more than just a card. It's the key to opportunities. Ni ufunguo to freedom, the change we have been waiting for.
Why is an ID important? It is because you cannot vote without an ID card. So if you don't have an ID card, one, you do not exist in this country.
As you can see, they are mocking us. What are they saying? That sisi tuko tu pale online, lakini kura ni kwa ground. Now, what can we do? Let's register for our IDs. And for you to register for your ID, you can visit your chief's office because they have all that power with them. Again, we have over 900 registration centers across the country. We have 55 Huduma centers. And then we have 360 sub-county offices.
We account for about 70% of the population. That means if we vote, we get to choose who will be our leader.
2027 will be our moment as the Gen Zs. Ngoja kwanza. We work hard, we push our boundaries, but when it comes to choosing the leaders to determine our future, we are not involved anywhere. Our voices na numbers zetu hazimatter mazee. So what are we supposed to do? Go get your ID, register as a voter, and then come out and vote in 2027. It's that simple.
My fellow young people, the Gen Z, it is high time we understand the politics of our country. We must understand what role politics play in our lives. And until we get politically mature, we will always be maneuvered, swayed, or deceived into supporting people politically, those who don't have Kenyan interest at heart.
2027, without your ID, you will not be able to vote. What are you doing without your ID? I will urge all of us to hold each other accountable. Uliza mzae, uliza madhe, uliza beshte yako kama ako na ID.
The cost of living is going high. They are killing us and abducting us every day. What are we supposed to do? We're supposed to send them home. How are we going to send them home?
You make sure you have your ID for 2027 so that we make sure we pump new blood of good leadership and our good leaders and have a better country, because our motherland is where we are.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Our future, our choice.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Identity yetu, Kenya ni yetu. We can do this, guys.
Twende tukapate ID bana. Mimi mwenyewe niko na ID yangu. Here's my ID. Salute you all.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport.
There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wa Kenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mutakujiwa, nyinyi ongeeni tu hivyo.
By the way, guys, if y'all have not realized, Trump has been a sworn-in president for less than 48 hours. But the changes he's already making are massive. Like, he's making big, big decisions in less than 48 hours. In less than 48 hours, amemaliza LGBTQ. Amesema huko kuna gender mbili peke yake, male and female. In less than 48 hours, amerudisha TikTok. In less than 48 hours, anyway, na kuna huyu wenyu anafanya campaign. Anafanya campaign. Ai, Mungu tusamehe. Anafanya campaign. Anafanya hey.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.
We will not tire. We will not be scared. Tuko tayari. Polisi wajitayarishe mpaka jioni, ni kukimbiana hapa na pale. Wanasa kwame, wanasa ai, wanasa wololo, wanasa wanasa wanasa.
Enda pole pole. Cool down. We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.
We will consolidate. Kisungu kubwa. And after we consolidate, we will strategize.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Hello.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh, no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate Thank you, sir.
All the best.
It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyie mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko, kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea, lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference. They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come.
Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha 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 nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema, ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. Hmm? I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sio milima, tutakutana. Tukiwa kama people, kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no? E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi.
All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.